Alhamdulillah, kusoma surati Yasin kumsomea mtu wakati anakufa, imekuja hadithi wakati anakufa, sio kuzika. Imekuja hadithi. Hadithi ina dhaifu, lakini baadhi ya ulama wanasema ni hadithi hasan, inaweza kutumika kwa fadhail amal. Baadhi ya ulama wanasema inafaa, baadhi ya ulama wanasema hadithi dhaifu. Imekuja hadithi nyingine, wakati mtu anakata roho msomea Ra'd, Yasin au Ra'd. Na ulama wanasema lengo, Ibn Uthaymeen anasema lengo asikie ile aya ya pepo, qila dukhul jannata qala ya laita qaumi ya'lamun, ile wakati anasikia watu wanaingia peponi, Yasin yuko mambo pepo nini, sikia Qur'ani ya Allah, ile uchungu ya kifo au sakati maut inapungua kwake. Lengo ni hivi, sio vizuri? Sio maana mtu hajamsomea Yasini amekosa amekufa ni kama zoga, mwingine anasema kama nini, sio sahihi. Ama wakati ya kuzika maiti kumsoma surati Yasin, hii kinyume ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anamzika maiti ilikuwa asome Qur'ani, sio vizuri, wakati anazika. Lakini imekuja hadithi Abdullah bin Umar radhiallahu anhu kasema, wakati mimi ushanizika msomeni katika kichwa yangu suratu mwanzo wa suratu al-Baqara, na msomeni mguu wangu mwisho wa suratu al-Baqara, yani suratu al-Baqara aya mwanzo ile ya tatu, yani mwanzo, na mguu someni Amana Rasul mwisho wa suratu al-Baqara. Hii katika Ibn Umar ameacha wasia na amesema, na kuna katika sahaba amempinga Ibn Umar ya athari hii, na Albani akataja katika Ahkam al-Janaiz. Shahidi wakati huu kusoma Yasini hajapendezi, lakini kumsoma wakati unazika kusoma Yasini ni kinyume ya sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.